أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika mwendelezo wa majlisi zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipande hichi cha aya katika Sura Fatir aya 32 anasema kwamba thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tumewachagua miongoni mwa waja wetu. Kisha tukawarithisha kitabu nani? Waislamu wote, watu wote walioletwa duniani? La, alladhina istafaina, wale ambao tumewachagua. Alladhina istafaina, wale ambao tumewachagua, min ibadina, miongoni mwa waja wetu. Taban, kipande kifupi cha aya tutajaribu kukiangalia katika dakika hizi chache ili tuweze kufaidika nacho. Kipande hichi kina nukta nne muhimu za haraka haraka ambazo ni za kuzingatiwa. Kuna nukta nne za haraka haraka tunaweza kufaidika nazo katika kipande hichi cha aya ambacho kinapatikana katika Surat Fatir aya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma awrasna alkitaba, kisha tukawarithisha kitabu. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo tunafaidika nayo kwamba hapa kuna jambo la urithi linazungumzwa, kuna mirathi inazungumzwa, na tabaan katika urithi panapatikana vitu vitatu au mambo matatu. Kwanza, almuwarithu, mrithishaji ambaye anamiliki ile mali, akiondoka warithishe wengine, almuwarithu. Kisha alwarithu, yule atakayerithi, mtu wa pili ambaye ataachiwa ile wirathi. Halafu nukta ya tatu, almauruth, kile ambacho kinarithiwa. Kwa hiyo kwanza vitu vitatu tunafaidika navyo katika kipande hichi kidogo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuna kitu kinahitajiwa kirithiwe. Sasa nani mrithishaji? Taban, kwa mujibu wa aya, Mungu mwenyewe anarithisha. Thumma awrathna alkitaba, kisha Tukawarithisha kitabu. Kwa hiyo mrithishaji kwanza ni Mungu, anairithisha hapa ni Mungu mwenyewe, si mtu mwingine. Hii ni nukta ya kwanza. Halafu ni kitu gani kinarithiwa? Mwenyewe anasema alkitab, kitabu, sio mali nyingine, sio nyumba, sio dhahabu, alkitab. Kwa hiyo anachowarithisha hapa Mwenyezi Mungu, hao wanaotaka kuwarithisha, anawarithisha kitabu. Kitabu kipi? Taurat, Injil, Zabur, Quran. Kitabu kipi? Hii ni aya ya 32. Aya ya 31 kabla ya hii Mwenyezi Mungu anabainisha hicho kitabu ni kipi kilichopita kabla au ni cha Quran. Pengine mtu anaweza kujua akawa na shaka ni kitabu gani. Mungu aya ya 31 anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walladhi auhaina ilaika minal kitab. Aya 31 kabla ya hii ya 32 Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walladhi auhaina, na kile ambacho tumekufunulia ya Muhammad. Walladhi auhaina. Na kwa nini Muhammad kuna dhamiri ilaika, kwako wewe? Walladhi auhaina ilaika, na kile ambacho tumekufunulia ni nini? Minal kitab, miongoni mwa kitabu. Huwal haqu, hicho ni haki. Musaddikan, ni chenye kuthibitisha lima baina yadaihi, yale ambayo unayo, huo utume wako. Kwa hiyo jibu la ni kitabu gani inapatikana katika aya ya nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, walladhi auhaina ilaika, na kile ambacho tumekufunulia ewe Muhammad kwako wewe, minal kitab, miongoni mwa kitabu. Taban hapa wanafunzi wapo wengi wa hauza, wanaweza wakasema kwa nini tukafahamu kile kitabu cha mbele ndio hichi cha nyuma? Kwa nini? Kwa sababu aya ya mbele ya 32, thumma aurathna alkitab, Mwenyezi Mungu akasema aurathna alkitab, akaweka alif wal lam. Hii alif wal lam inabainisha kitabu kile kile kilichotajwa kabla ndio hichi hichi ambacho wanarithishwa hawa watu waliochaguliwa. Akaika alif wal lam, wale wanaosoma nao wanasema akaika alif wal lam litaarif, kwa sababu kitabu ni nakira, ikiingia alif wal lam inabadilika. Kwa hiyo ili kuweza kujua, na wale waliosoma Kiingereza vile vile kina Sheikh Kasim, akimzungumza mtu akisema raaitu men, halafu akisema anasema the men, aile yule yule mtu anamzungumza. Kwa hiyo ile the unabainisha ni yule, si mwingine. Kwa hiyo ile the men ndio ile alif wal lam, ile the ndio inakuja hapa alif wal lam kubainisha kwamba ni mtu yule yule ninamzungumza, namzungumza tena, si mwingine. Kwa hiyo Mungu kutaka kuthibitisha kwamba kitabu ni kile kile, si chengine, akaweka alif wal lam kuweza kuweka wazi kwamba kile tulichokizungumza nyuma, walladhi auhaina ilaika minal kitab, ndiyo kile kile, thumma aurathna alkitaba. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo kitabu ambacho wamerithishwa hawa watu ni kile ambacho alichofunuliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama ni hivyo, na hawa wanaorithi lazima watakuwa ni katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa tumepata majibu mawili: mrithishaji ni Mungu, kinachorithiwa ni kitabu. Litabakia jibu moja.
Wanaorithi ni kina nani? Mungu akasema min ibadina, miongoni mwa waja wetu. Ni wapi? Kwa vyote itakuwa ni wale waliochaguliwa. Thumma awrathna alkitaba alladhina stafaina, wale tuliowachagua. Hawa waliochaguliwa ni kina nani? Aya inatueleza hivyo. Tabaan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anabainisha hilo katika aya maarufu ya Itira, inni tarikum fikum thakalain kitab Allah wa itirati ahla albayt ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di walan yaftarika hatta yarida ilayya alhawd. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anabainisha kwamba hawa waliochaguliwa ni ahlul baiti, nao ndio ambao wamerithi kitabu. Na ndio maana na tukiangalia hadithi ya Itira ina nukta hizi ambazo zinapatikana katika aya. Katika hadithi ya Itira hii tulioisoma ina nukta hizi ambazo zinapatikana katika aya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inni tarikum fikum thakalaini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu, mukishikamana navyo vyote viwili, hichi ambacho kilichorithishwa na hao waliorithi, lazima tuwakamate wote wawili. Tukiachana na mmoja tumepotea. Tukishikamana na Qur'ani tu tukawacha Ahlul Bait tutakuwa tumepotea. Tukishika Ahlul Bait tukiachana na Qur'ani tutapotea. Lan tadhillu. Kwa hiyo katika aya nukta tatu muhimu ambazo tunazipata, kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amewarithisha Ahlul Bait kitabu kilichorithiwa ni kitabu cha Mungu ambacho amekishusha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nayo ni Qur'an, na wanaurithi ni Ahlul Bait ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewazungumza katika riwaya ya Itira ambao wamezungumza sehemu nyingi. Kwa haraka haraka tukiiangalia riwaya hii ya inni tarikum fikum thakalain, tunaweza kufaidika na nukta tatu nyingine muhimu sana. Nukta tatu katika aya, lakini vile vile katika hii riwaya kuna nukta tatu nzuri sana muhimu ambazo zinaweza kuwa ni hoja kwetu ya kuweza kushikamana na Ahlul Bait mpaka yaumil kiyama. Ya kwanza, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu thumma lan yaftarika. Nukta ya kwanza kwamba Quran itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Ina maana kama Qur'ani itaendelea kuwepo, kadhalika Ahlul Bait wataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Wenyewe wanasema tunafaidika katika nahiyatul baqa wal wujudi, kubakia na kuendelea kubakia mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu endapo itatokea Qur'ani ipo halafu Ahlul Bait imefika zama hawapo, ile hadithi lan yaftarika itakuwa ni batil, kwa sababu Mtume asema lan yaftarika. Kwa hiyo lan yaftarika min nahiyati albaqa wal wujudi, katika upande wa kuwepo na kuendelea kuwepo, Ahlul Bait wataendelea wakiwa na Qur'an. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili nzuri, min nahiyati alilmiya, kwamba kama vile Qur'an ilivyokuwa haina elimu, mafundisho yaliyokuwa ndani ya Qur'ani ni ya kweli, hayana shaka, vile vile elimu ya Ahlul Bait haina shaka, ni ya kweli. Kwa sababu endapo kuwa kama Ahlul Bait elimu yao ina mapungufu na Qur'ani iko sawa sawa, itapatikana iftiraku. Kwa hiyo riwaya ya hadithi itakuwa ni batil, na hiyo si sawa sawa. Kwa hiyo ili riwaya inni tarikum fikum iwe ni sawa, lazima elimu ya Ahlul Bait iwe sawa sawa na elimu ya Qur'an. Lakini nukta ya mwisho wa tatu nzuri ni kwamba min nahiyati al-amaliya, katika upande wa kufanyia kazi, Riwaya lan yaftarika ifanye kazi, lazima kama vile tunavyoifanyia kazi Quran, lazima tuwafanyie kazi Ahlul Bait. Kama tunavyoifuata Quran, lazima tuwafuate Ahlul Bait. Endapo tutaifuata Quran peke yake tukaacha Ahlul Bait, itapatikana lan yaftarika, ambayo si sawa. Mwenyewe anasema lan ta'bid, watu wanao wanasema tufidu ta'bid, inafaidisha kwa ni milele. Lan yaftarika, kama alivyoambiwa Musa, lan tarani. Kwa hiyo ili iendelee lan yaftarika ila yaumil qiyama, kama tunavyoifanyia Quran kazi ila yaumil qiyama, lazima Ahlul Bait upande wa pili tuwafanyie kazi ila yaumil qiyama. Ndio maana Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa kumalizia anasema kwamba aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'ima wal ayatu wadhiha wal manaru mansuba. Mahali shahid, wa bainakum itratu nabiyikum fahum azimmatul haqqi wa a'lamu sidqi fanziluhu bimanazili alquran. Mnaenda wapi hali ya kuwa mna kizazi cha mtume na wao ndo wana kila kitu? Kisha fanziluhu, waendeeni kama mnavyoiendea Quran, fa innahuma lan yaftarika. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibina at-tahirin. Soma shairi.